Akaambia wanafunzi wake, msiondoke kwenda hivi hivi mpaka mmevikwa nguvu kwanza. Kwa hiyo mnaendaje ninyi? Tunakwenda tukiwa tumevikwa nguvu za Mungu aliye hai. Walijua neno la Mungu vizuri. Tuna nyenzo zote za uokozi. Haleluya. Lakini tuna taaluma za kufundisha. Amen.
Amen.
Tunafundisha, sio mkafanya wanafunzi pale, mkiwafundisha halafu. Kwa hiyo tumejipanga vizuri. Mwambie yako umejipanga vizuri kwenda. Una nyenzo, una maarifa, una elimu. Yes, unaendaje? Kwa hiyo moja ya vitu kadhaa vinaweza kuwa 7, 8, 9, miongoni mwa hivyo sema fedha. Sema tena pesa.
Pesa.
Sema kwa bidii pesa.
Pesa.
Miongoni mwa hivyo nini? Pesa. Pamoja na akili, maarifa, ujuzi, uelewa, Roho Mtakatifu, nguvu za Mungu. Anayefuatia baada hapo namna gani anakuwa? Sema pesa.
Pesa.
Watu hapa. Sema noti.
Not.
Ziko wapi noti sasa? Hapo napo ni namna ya kwenda. Lazima, sema lazima. Sema lazima noti. Yaani hapo sio swala la kujihurumisha, kuwa na budi nyingine. Lazima fedha kwa macho makavu meupe ya kwako. Anayetutuma hatutumi bila fedha, anatutuma na fedha. Kama hazipo mkononi mwako, inua mikono yako, kinga kwake atoae akupe fedha. Atakuwa namba 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, wherever. Fedha yuko pale. Tunakwendaje? Fedha ni moja ya mambo. Kumbuka, enendeni ulimwenguni. Ha? Waendaje ulimwenguni? Wangapi wametumia vyombo kufika hapa? Umetumia chombo kufika hapa. Miguu pia ni chombo. Kama una miguu sasa unafikiri vipi? Thank you very much. Kila chombo kina gharama. Si ni kweli? Umekula msosi, umeshiba, upata nguvu za mwili, huo msosi ni gharama. Au vipi? Au maji ni nini? Ni gharama. So umekuja kwa gharama. Kwa hiyo kila usafiri unaotumia una gharama. Kama ni miguu yako ina gharama. Lakini pia kuna kuchoka. Kila chombo kinachoka, unachoka wewe, ni motorcycle inachoka, kama ni baiskeli inachoka, kama ni bajaji inachoka. Yaani lazima gharama. Unanisikia vizuri? Lazima nini? Gharama. Kwa hiyo hatuwezi kwenda popote pasipo gharama ya aina fulani, pasipo fedha ya aina fulani. Lazima twende. Kwa fedha anahusika kwenye kila kipengele.